Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Huu ni usiku wa saa 3, ni majira ya saa 3 za usiku. Tumeamua tumfate huyu mume wa Mama Benson ambaye siku ya juzi tuliona tukio la fumanizi, kashikashi zilikuwa nyingi. Sasa kilichotufanya tumtafute ni baada ya kuambiwa kwamba mke wake hayupo nyumbani na aligombana na wifi zake na amefukuzwa na mawifi zake. Sasa imekuwa ngumu sana kumpata. Tumeamua tuje wakati huu wa usiku, wakati ambao yeye anakuwa amerudi kutoka kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Mkeo hayupo nyumbani. Mara ya mwisho tuliongea naye alikuwa kwa shangazi yake. Anadai amefukuzwa na mawifi zake, yani dada zako wewe wamemfukuza na wamegombana, wamepigana. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ukweli halisi ulivyo kuhusiana na mke wangu, kwanza inaniumiza. Yani hapa tunavyozungumza nina maumivu makubwa sana kwa sababu sasa hivi nimekuwa mpweke. Yeah, unajua mtu kama umemzoea usipomuona hata siku mbili tatu inakuwa ngumu sana, hususani hasa kwa mtu ambaye ni mke. Unajua unalala naye, unaamka naye, unachangia naye chakula, unafanya naye mambo mengi. Usipomuona mtu huyo katika maisha yako inakuwa ni pigo kubwa sana. Unajua, mimi niseme tu kwamba nasikitika sana kutokuwepo na mke wangu hapa nyumbani. Yaani nimekuwa mpweke kweli kiasi kikubwa ambacho kwamba sometimes nakuwa na stress nyingi sana. Yaani nafikiria mambo mengi ambayo, yaani na maswali mengi yasiokuwa na majibu. Mimi inaniuma sana. Mke wangu aliondoka kwa kashikashi kubwa sana. Baada ya tukio lile tulivyorudi nyumbani kulikuwa kukaliki. Sijui hata niseme nini yani.
Lakini mlisameheana?
Ndiyo tulisameheana. Kama nilivyotangulia kusema siku zile, wanawake wana moyo wa huruma sana. Tuwaheshimu wanawake bro. Yaani mwanaume asiyemheshimu mwanamke huyo sijui ni mwanaume wa design gani. Anakuwa hatumii akili yake ya kiwanaume. Mwanamke anatakiwa kuheshimiwa mno. Unajua laiti ingekuwa ni kwangu mimi ndo kafanya tukio lile, pale pale tungekuwa tumemaliza. Ila yeye baada ya pale alinitaka tukae chini, tuongee, tuyajenge kwa sababu tayari tuna familia, tuna watoto. Kwa nilijitahidi kumwomba msamaha ninavyojua mimi, kadri ninavyoweza. Hatimaye yake alinikubalia, alinisamehe. Ila angekuwa mwanaume sidhani kama angekuwa na moyo huo wa kusamehe kwa haraka. Ila yeye alinisamehe.
Sawa. Alikusamehe. Sasa imekuweje tena hamko pamoja? Yeye yupo kwa shangazi yake na anadai anafuatilia masuala ya pesa, akipata pesa arudi kwao Bukoba. Imekuweje sasa kumekuwa na distance kati yako wewe na yeye?
Mtafaruku uliotokea hapa katikati. Unajua wife bwana, kwanza niseme tu kwamba kilichopelekea mpaka yeye kufanya kitendo kile ni wivu wa mapenzi. Kwa sababu wivu wa mapenzi.
Kwa hivyo kivipi?
Kwa sababu ananipenda. Mke wangu alikuwa ananipenda. Na nadhani mpaka kesho bado ananipenda tu. Ila hapa katikati yametokea mauzauza kwamba familia yangu haikukubaliana kabisa na kitendo kile alichokifanya mke wangu. Kwanza wanamshutumu ni mshirikina. Pili wanadai kwamba kaidhalilisha familia yetu, kwamba alidiriki kwenda kwa waganga, kwenda kuchukua dawa za kuweza kunifanyia kitendo kile ni makosa. Kwa wakasema kwamba si mwanamke ambaye yuko ndani ya maadili, hana maadili yoyote yale.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata mazuri aliyofanya hapo mwanzoni inaonekana yote ni sifuri kwa kitendo kile tu alichokifanya. Mimi naweza nikasema kwangu alikuwa ni mtu mwema, ila kutokana na yote hayo yote tuseme tu ni kumwachia Mungu. Familia yangu walimjia juu, wakamkaripia sana, wakamnyanyasa, wakamsimanga, wakamsema.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, haya ni mahojiano ambayo tuliweza kuyafanya na mume ambaye alikuwa amefumaniwa siku ya juzi, na haya ndiyo mahojiano ambayo tumeyafanya naye. Tuliongea naye kwa takribani dakika 15, lakini kwa bahati mbaya hapo ndiyo mwisho wa sauti yake kusikika. Tuliendelea kufanya mazungumzo zaidi, tuliendelea kufanya mahojiano zaidi, lakini kwa bahati mbaya vifaa vyetu havikuweza kuendelea kuchukua sauti. Kwa hiyo mahojiano ni marefu, lakini kwa bahati mbaya sauti haijaweza kusikika huko mbeleni, lakini tutajitahidi kumtafuta siku nyingine ili tuweze kuongea naye. Lakini ili uweze kuelewa vizuri ni kwamba amekiri kwamba mke wake aligombana na mawifi zake, lakini yeye bado anaendelea kumpenda mke wake, na ugomvi ambao umetokea baina yake yeye pamoja na mke wake uliisha, lakini ugomvi ambao umebaki ni mawifi pamoja na mama yake mzazi hawajataka kukubaliana na kile kilichotokea, kwa sababu wamekuwa wakiona yule mwanamke ana imani za kishirikina. Kwa hiyo kama ana imani za kishirikina na wana wasiwasi kuwa anaweza akaja kumfanyia mtoto wao mambo makubwa zaidi ambayo yatakuwa ni ya kishirikina. Kwa hiyo ndugu hawataki mtoto wao aendelee kuwa na yule mwanamke, lakini wakati huo mume yeye anadai bado anampenda mke wake na yupo kwenye harakati ama jitihada za kumrudisha ili waendelee kuishi kama zamani. Hayo mahojiano mafupi ambayo na kuwekea hapa basi yamebeba maana hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelekeza. Kilichosababisha huku mbele usiweze kusikia sauti ya muhusika ni kwa sababu kuna tatizo la kiufundi, vifaa vyetu havikuweza kuchukua sauti. Kwa hiyo ni matatizo ambayo huwa yanatokea mara moja moja. Kwa hiyo mtusamehe sana, na tunaahidi tutamtafuta kwa mara nyingine na mtaweza kusikia kiundani zaidi.
Kwa hela sina. Ninavyorudi pale mke wangu, si unajua jinsi tunavyoongopeaga bana. Unajua kazi zilikuwa ngumu, 1 2 3, jana hela yote imeishia kwenye mafuta, nimefanya service, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mtu hajui, mwanamke anakuwa hajui mambo yale. Kwa hiyo una hiari yoyote ile ya kuweza kumuongopea na akakuelewa. Ila kuna muda mwingine alikuwa anaelewa, muda mwingine haelewi. Kuna muda mwingine anaona kabisa kama kweli nimemdanganya.